SYOKI Anthems hapa, nimepata ingine kali, nimeamua kuwaletea live interviews from madereva, mafans na everyone mwenye ako kwa culture Syokimau. So hapa hivi tunajua ni gani kali, ni gani kali, ni gani sound beast, ni gani one ya Syoki. Alafu pia guys, tunapatana hapo kila wiki hapo kwa Instagram, TikTok na Facebook. So sasa, Okay, I'm Andy na wewe?
Poa sana. I'm Keith.
Oh, so like okay, wewe venye umeona culture in Syokimau, wewe unaona imefika wapi saizi from your point of view?
Since I nilijoin Katani, nilikuja kuishi Katani huko ma 2020. Culture sasa hii imekuwa grow, imegrow manze. Kitambo hatukuanga na manganya, tulikuanga tu na hizi mamawe ndo tulikuwa tunapanda jo. Na hazikuwa zina kill vibe manze. Sasa hii ma culture nayo iko fine.
Okay, na katani one yako ni gani?
Katani wanu yangu sasa hii ni Bloodline. Kwenye sasa hii maoni yangu ni Bloodline.
Bloodline with the one, si ndio? Alafu una crew, unaweza pe crew gani hapo?
Crew bado ni Bloodline. Katani one Bloodline ndo crew ndo inabeba kitu kila kitu manze.
Unasema yako kama gari ni Bloodline, crew bado ni Bloodline.
Eh, crew bado ni Bloodline manze.
Na dereva wako hapo unaweza pe nani?
Eh, dere napewa Suji bana, manyoka na matwax, yeye ndo anajua hiyo vibe manze.
Unasema hapo kwa Manyoka na Matwax ana deliver ku deliver.
Kudeliver vibaya manze. Eh, dere wa Suji ndo mdeli hapo hiyo.
Na sound beast yako ni gani hapo?
Sound beast yangu tunaenda bado kwa Suji manze. Suji ndio deadly sound beast. Dere anafungulia debe yote. Tunapenda venye hiyo vibe yake. Halalishi si kama wengine ukiwaambia wafungulie wanalalisha chini, lakini dere wa Suji top shota kwake.
Hapo ana deliver ku deliver, si ndio?
Kabisa kabisa.
Alafu hapo hivyo okay, venye unasema okay, saizi naelewa venye culture haikuwa venye iko saizi, si ndio? Kitambo haikuwa hivyo venye iko saizi. Okay, what's your take on the blogging of the culture in Syokimau?
At the take of the blogging in Syokimau, the SYOKI Anthems as one of the best take in this nini, na wanapeleka vitu vizuri, hizo mashati zao, majumpers na nini zao za mkono, they really killing the vibe manze, they are all the best.
Na okay, kwa event what's your best kwa events zote za Syokimau, ni gani ilikuwa best kwa zote?
Kwa event yangu ndo kwa event zangu zote kwa Syokimau ilikuwa the grand opening of iZone back. iZone venye ilienda Rico, hatukujua itarudi venye iko manze, but iZone sahii is one of the best.
Unasema hata wewe ilikupata au kuwa una expect itarudi kiwa hivyo?
Wala siku expect itarudi hivyo, but lakini kulingana na dere ndo imerudi hivyo manze.
So hapo hivyo unaweza sema the culture nini, kuna kitu yenye unaweza taka iongezewe about the culture in Syokimau apart from kukuwa na magari nini, kuna kitu kingine unaweza taka itolewe ama iongezwe nini hivyo?
Kitu nilikuwa nataka muongeze hizi matatu pia hizi zingine ndogo ndogo man, pia hizo zinaweza kila vibe eh. Na pia kwa gari zingine muongeze whistler, sio nini pekee ndo iko na whistler bana, sanitizer. Gari zingine pia weke whistler jo.
Oh, so unasema whistler ziwekwe kwa hizo magari zingine isikuwe tu ni sanitizer pekee.
Bana jo, zikuwe ziongezwe.
Oh, alafu sasa nilikuwa nauliza okay, unaitwa IG wanaweza kufuata huko?
IG mnaweza nifuata, I'm called mzee mzima ama MSTR Keith Willis, mpate hapo IG.
So mnasikia, mnaweza mfollow IG pia SYOKI Anthems, tuko IG, tuko TikTok, tuko WhatsApp, everywhere, Facebook, YouTube, kote utatupata SYOKI Anthems. So mtupate kila wiki, tunawaletea another episode, a new episode ya vibe ya the culture, the matatu culture in Syokimau, the growing and its evolution in Syokimau. Tupatane hapo pamoja.